Tusalie papo hapo pa masuala ya afya ya kiakili ambapo ukosefu wa hamasisho, unyanyapaa na kutotambuliwa kwa njia zinazofaa ni baadhi ya changamoto katika kushughulikia matatizo ya kiakili humu nchini. Wanaokabiliwa na tatizo hilo wanasema kujiondolea tatizo la afya ya kiakili katika ulimwengu usio na usawa sio jambo rahisi. Mwanahabari wetu Serfine Achieng Ouma amezungumza na Peter Waweru Muthumbi kuhusu mapambano yake ya miongo miwili dhidi ya tatizo la msongo wa mawazo na jinsi alivyojaribu mara nne kujitoa uhai. Tizama.
Peter Waweru Muthumbi amepambana na tatizo la msongo wa mawazo kwa miongo miwili.
I've lived with depression for 20 years, and it was diagnosed. It was first diagnosed in 2016, but it was never treated. A lot of things happened. I literally missed out on life. Yeah, because I was so busy. You can imagine, I wake up in the morning, first thing I do at around 6 a.m. is to go look for chang'aa.
Tatizo ambalo alilificha kwa uraibu wa pombe.
I was that kind of person if we go for a family gathering, immediately after the meeting, I become another meeting. You know, ongelesheni Peter pombe yake, ongelesheni huyu pombe yake, you see. So people used to see me from an angle of alcoholism and drugs and substance abuse instead of trying to find out what has led me to that. And that is, I think so many people are going through that. Huh? When I went to the hospital, they kind of placed much of their focus on the drugs and substance abuse. And I only diagnosed the depression but never treated it. For them, I think it was not, for them, it was not a major thing. So I lived with it until the other month, the month of August, again on 26th. I had a very major breakdown and I had to go to the hospital where I was now re-diagnosed with depression. And now I'm currently under medication for the same.
Akiwa anaishi katika jamii ambako unyanyapaa na ukosefu wa hamasisho juu ya afya ya akili ulikuwa umekithiri, hali yake ilizidi kuwa mbaya.
This one I've seen with my family members, not knowing what I'm going through, and most of the time they will downplay it by I'm seeking attention, especially when I'm suicidal. Like I can remember in all my attempts, I tried to raise the concern with my family members, and most of the time they will tell me, "Hapana Peter, wewe, uko na mchezo mingi, wewe ni pombe." Most of the time, especially me as a man, I'll try to express myself, and it's normally played down by, you know, you're a man, you're supposed to be strong, you're not supposed to be talking about your weaker side.
Kadri alivyozidi kulemewa na tatizo hilo, ndivyo alivyotamani kujitoa uhai.
That day after doing my usual drinking and everything, I kind of went, I got paranoia, and I started seeing things that are not there. You know, the way you there sit down, the way you normally say unajiita ka mkutano. So nilijiita mkutano, and me, myself and I came and we had a meeting, and we analyzed my entire life, and I was like, there's nothing I'm living for. So I kind of felt nimefika mwisho, and there's no one I can share with my story.
Kulingana na shirika la afya duniani, karibu watu 3,000 hufa kila siku kwa kujitoa uhai. Waweru anasema masuala ya afya ya kiakili yanapaswa kuchukuliwa kuwa ugonjwa.
Let's say, for instance, you have malaria. What do you expect your family to do is to take you to a hospital. So with mental health, it's still the same.
Sherehe za siku ya afya ya akili duniani huadhimishwa kila tarehe 10 mwezi Oktoba ili kuongeza ufahamu kuhusu masuala ya afya ya akili kote duniani. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Serfine Achieng Ouma.